Wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni katika ibada hii, ibada ya siku ya mwisho katika majira ya ufunuo, na tuianze katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane pamoja kusoma Zaburi ya 22 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Tutasoma tukipokezana. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu?
Ee Mungu wangu, nalia mchana lakini hunijibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha.
Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Baba zetu walikutumaini wewe.
Tukae tuimbe wimbo namba 218. Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tuungamie Mungu dhambi zetu tukitumia ungamo la kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mbele za uso wa Mungu mtakatifu namuuliza kila mmoja, waamini kuwa msamaha wa dhambi zako wapatikana kwa mateso yake na kufa kwake Yesu Kristo? Kama ndiyo, nijibu kusema ndiyo, naamini. Waamini ya kuwa msamaha nitakaokutangazia ndiyo msamaha wa Mungu mwenyewe? Kama ndiyo, useme ndiyo, naamini. Mungu nisaidie kutokuamini kwangu. Waamini kuwa utafuatana na Yesu kwa upya wa maisha na kwa kuwasamehe waliokukosea jinsi unavyosamehewa na Mungu mwenyewe? Kama ndiyo, useme ndivyo, Mungu anisaidie. Nami kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo nakutangazia kuwa Mungu kwa neema yake atakusamehe dhambi zako zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame tuimbe antifoni na zaburi ile ya siku ya ufunuo na majira yanayofuata, ukurasa 283. Tazama Bwana mtawala amekuja.
Aya ya siku inasema, Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Tuombe. Ee Bwana Mungu, mwanao pekee aligeuka na kung'aa sana aliposimama na mababa wa kale katika mlima mtakatifu. Twakusihi neno lako ling'ae katika giza la ulimwengu huu, ili mwishoni tuone utukufu wako katika ulimwengu ujao. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Sauti yake ya upole haikomi kuita, ita wanangu, sauti ya Bwana.
Sikilizeni neno la Mungu kutoka katika Injili ya Mathayo mlango wa 17 mstari wa kwanza hadi wa 8. Na baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, Ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na hili ndilo neno la Bwana. Kwa tumesimama hivi tuunganishe na Wakristo wote wa ulimwenguni tuikiri imani ile inatuweka pamoja, imani ya mitume. Na mwamini
Aliyetiwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu
ameketi mkono wa kuume mwenye enzi zote. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Washarika, tukae kwa ya uinjilisti watupe wimbo.
Haya ni matangazo ya usharika siku ya Bwana ya mwisho katika Ufunuo leo tarehe 6 mwezi wa pili 2022. Tangazo la Bwana: baba zetu walikutumainia wewe, walikutumaini na wewe ukawaokoa. Zaburi 22 mstari wa 4. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada ya saa 1 na ile ya saa 4 kanisa kuu. Tangazo la pili. Jumapili ijayo tarehe 13 mwezi wa pili tutakuwa na kikao kifupi cha waimbaji wote mara baada ya ibada ya saa 1 kanisa kuu. Kwaya zinazotunza ibada ya saa 4 wanaombwa kuwahi kabla ya ibada washiriki kikao hicho. Kwaya za uhuru na magereza watatafutiwa siku yao. Leo wazee wote wa usharika watatoa shukrani yao kwa Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada ya saa 1 kanisa kuu. Aidha, wale waliozamu watatoa shukrani yao kwenye ibada wanayohudumu.
Ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote tunapolisikia neno lake sasa na siku zote za maisha yetu. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako, kwa jinsi ambavyo umetulinda tangu usiku na kutuamsha tukiwa wenye nguvu na afya, ukatuleta nyumbani mwako tukuabudu, tukusifu na kukushukuru. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa, na tumekuja tukiwa wadhaifu kwa sababu tunajua kwako kuna uzima tena uzima tele. Tunakuomba kwa kukutana na kila mmoja wetu, moyo wake kamgange na kumponya katika utukufu wa jina lako. Hata miili yetu ina udhaifu, lakini wewe ni tabibu wa uhakika. Tunakuomba utuponye kwa utukufu wa jina lako. Zaidi ya yote, neno lako tunalokwenda kulisikia lipate nafasi ya kwanza katika maisha yetu, katika Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen. Neno la Mungu kutoka katika waraka wa pili wa Petro, mlango ule wa kwanza mstari wa 16 hadi wa 21. Nami natangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeona wenyewe ukuu wake. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuleta popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Na hili ndilo neno la Bwana. Tukae. Watu wa Mungu, leo ni siku ya Bwana ya mwisho katika majira haya ya Epifania, majira ya ufunuo, na tunatafakari kichwa kinachosema utukufu wa mwana wa Mungu. Ni katika majira haya mwishoni huwa tunatafakari habari ya Yesu Kristo kugeuka sura yake, kama jinsi ambavyo tumelisoma lile somo la pili la Injili ya Mathayo. Kugeuka kwa sura yake Yesu kulitokea juu ya mlima ule, mlima Hermon, na tukio hili lilikuwa ni ufunuo wa Kristo na ulioshuhudiwa na wale mitume wateule ambao walikuwa pamoja naye, Petro, Yohana na Yakobo. Katika kuja kwake duniani kama mwanadamu, Yesu aliweka utukufu wake wa umungu pembeni, lakini wakati huo pale mlimani ulitokea tena utukufu huo kwa ufupi katika mwili wa kibinadamu. Hili lilikuwa ni dokezo la utukufu ambao angeupata baada ya kumaliza kazi yake aliyoijia hapa duniani. Musa na Eliya walitokea pale wakati Yesu alipokuwa anageuka sura yake, na hii ni ishara ya kuonyesha kuwa sheria ambayo inawakilishwa na Musa na unabii unaowakilishwa na Eliya kwamba vilipata utimizaji wake katika Yesu Kristo, na yeye alikuwa ndiye ambaye Agano la Kale lote lilikuwa limemuongelea, amekamilika, ni yeye Yesu Kristo. Mitume walichanganyikiwa katika yale yaliyotokea pale mlimani, lakini sauti ya Baba kutoka mbinguni ikawaambia, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Hivyo ilionyesha kwamba Mungu ameridhika na huduma yote ya Yesu Kristo na imekamilika. Kwa hiyo anawaambia, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Katika somo hili ambalo nimelisoma la waraka wa Petro, ambapo tunafahamu Petro pale mlimani alikuwa na Yesu Kristo pamoja na wale mitume wengine wawili, na yeye ndiye mwandishi wa barua hii. Petro anaandika barua hii kwa kanisa la mikoa ya kaskazini mwa Asia ndogo, tunasema ni Asia Minor.
ambapo alikuwa amefanya kazi nyingi ya uinjilisti na uchungaji. Lakini wakati anaandika barua hii alikuwa gerezani kule Rumi, na akiwa kule amesikia habari za kazi ya walimu wa uongo, naye alitaka sasa kuwahakikishia Wakristo wake kwa upya baadhi ya mambo ya ukweli aliyokuwa amewafundisha ili asipotoshwe na hao walimu wa uongo waliojitokeza. Petro akisema habari za nguvu ya Mungu inayobadilisha maisha, hakusema maneno ya maarifa ya kutungatunga tu, lakini anaongea na kusema mambo ambayo yeye mwenyewe aliyashuhudia kwa kuwa alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa pale mlimani. Na hapa anawaambia kwamba maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu, bali tulikuwa tumeona wenyewe ukuu wake. Petro mwenyewe aliona mamlaka ya Mungu anayoizungumzia, lakini pia aliona sehemu ya utukufu uliodhihirika anapobadilika sura. Aliona mambo hayo mwenyewe. Kwa ni sehemu ya utukufu utakaodhihirika siku ya kurudi kwake Kristo, kwa sababu alikuwa mmojawapo wa wanafunzi wale waliokuwa pamoja na Yesu pale mlimani alipobadilika sura. Licha ya kuona ushahidi wa mamlaka ya Mungu, Petro pia alisikia ushuhuda uliosema na Mungu mwenyewe kuhusu mwanawe. Jambo hilo sio hadithi, bali ni tukio lililotokea mahali maalum na kwa wakati maalum katika historia na katika neno la Mungu. Licha ya ushahidi wa Petro mwenyewe kuhusu nguvu ya utukufu wa Kristo, kuna ushahidi mwingine katika maandiko ya Agano la Kale. Unabii kuhusu kuja kwake Kristo mara ya kwanza ulitimizwa wote, na jambo hili linatupa uhakika kwamba unabii kuhusu kuja kwake mara ya pili utatimizwa vile vile. Unabii huo ni kama taa ya usiku tunavyoambiwa katika neno la Mungu. Unabii huo unafaa sana na kusaidia mpaka nuru kubwa zaidi itakapopambazuka katika siku ile ambayo atarudi. Na Petro anasema, na tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema. Wapendwa watu wa Mungu, katika kuhitimisha majira haya ya ufunuo, tumesoma na tumesikia neno la Mungu kuhusu kubadilika kwa sura ya Yesu Kristo na utukufu wake ukadhihirika na kuonekana, na Baba akamtangaza kabisa kwamba huyu ni mwanangu ninayependezwa naye. Yapo mambo mawili ambayo nitapenda tuyaangalie katika ibada hii na katika somo hili. Jambo la kwanza, watu wa Mungu, neno la Mungu ni halisi na si hadithi za kutungwa. Neno la Mungu ni halisi na si hadithi za kutungwa. Dhana hii inatuonyesha kuwa ndani ya neno la Mungu ndipo tunapoweza kupata kweli yake Mungu. Na neno hili ndilo lina nguvu na ukuu wa kweli wa Mungu. Wale watu wa Asia ndogo waliliacha neno la Mungu, wakasongwa na upepo wa walimu wa uongo, wapotoshaji wa neno. Hata leo, je, wapo waliopuuza neno la Mungu na kufuata mafundisho ya walimu wa uongo? Ndiyo, wapo. Tunaona, tunawasikia, tunasoma. Na walioliacha neno la Mungu wamepatwa na nini? Hawa ambao wanafuata mafundisho hayo ya walimu wa uongo wanapata madhara gani? Tunajua na tunasikia. Wanapoteza kwanza muda mwingi wa kufuata mafundisho ya uongo. Wanapoteza mali kwa kudanganywa. Wanapoteza mahusiano kwa kugombanishwa na watu wengine kutokana tu na mafundisho ya uongo ambayo yanawadanganya na kuwachonganisha. Yote haya ni madhara ya kulipuuza neno la Mungu. Daudi anakiri kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Kwa hiyo kuliacha neno la Mungu ni kama kukaa katika giza, na madhara ya kukaa gizani nafikiri tunayafahamu. Tungekuwa tuko gizani, hatuonani, hatuwezi kutembea, hatuwezi kufanyaje, tutaumizana. Na ndivyo hivyo mtu ambaye analiacha neno la Mungu la kweli amechagua kukaa katika giza. Na kwa kuwa neno la Mungu ni mwanga, linatumulikia na kutuonyesha njia, tunaambiwa neno hili ni halisi na si hadithi za kutungwa. Na katika kufuata neno hili, Yesu Kristo anasemaje? Anasema kila mtu anayesikia maneno yangu na kuyafanya Atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kwa hata sisi ambao tumejenga juu ya neno la Mungu, yakija mafuriko hayo, yakija gharika hizo, bado hazitatuweza, kwa sababu tumejenga juu ya mwamba imara, neno la Mungu kupitia Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Lakini yule sasa ambaye anayasikia maneno na akayaacha, akayapuuzia, akachagua kwenda katika giza, anafananishwa na yule mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Wapendwa watu wa Mungu, tujenge juu ya mwamba ambao ni neno la Mungu ambalo ni halisi, si hadithi za kutungwa. Neno la Mungu ni halisi. Lakini jambo la pili ni hili ambalo tunaambiwa kwamba Yesu pekee anastahili utukufu. Utukufu pekee ni kwa Kristo Yesu aliyetununua kwa damu yake. Mwenye kupaswa kuabudiwa na kupewa sifa na utukufu ni Yesu Kristo. Petro pale mlimani alipata mkanganyiko hadi anatoa mawazo ya ujenzi wa vibanda vitatu. Alipomuona Eliya ambaye amemsikia habari zake, alipomuona Musa ambaye amemsoma habari zake, akamwona na Yesu, akaona kweli hii ni miamba mitatu ambayo iko sawa. Anapendekeza, Bwana, kama utapenda mimi naweza kujenga vibanda vitatu hapa. Ukipenda mimi nitafanya. Sasa sijui kama anajua mambo ya ufundi au ni ile kupaniki tu unakuta nao umeshatoa tamko ambalo hujui kama utaweza kulifanyia kazi. Lakini anasema ukipenda nitajenga vibanda vitatu. Kaonekana sasa hapa Petro kuna kitu hajaelewa. Anafikiri sasa Musa ni sawasawa na Yesu na Eliya ni sawasawa na Yesu. Sauti ikaja ikasema, ikawafunika, akamwambia, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Acheni na hivyo vingine, tayari vile vilikuja kama utangulizi na vimekamilishwa katika huyu Yesu Kristo. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Watu wa Mungu, je, tunamsikiliza Yesu? Kumekuwa na changamoto kwa Wakristo wa leo, wanaacha kumsikiliza Yesu, wanampa mwanadamu utukufu. Wengine wanamfananisha hata mwanadamu na Mungu, mwanadamu na Yesu Kristo. Wengine wanamlinganisha mwanadamu na vitu vyao. Wengine wanashindwa hata kufahamu mamlaka aliyo nayo Yesu Kristo, na hivyo kuwafanya kutangatanga. Mungu anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Katika mambo yote tunaitwa na kuhimizwa kwamba tumpe Bwana utukufu, na ndio maana katika Zaburi tunaambiwa mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Yesu huyu wa utukufu ndiye huyu ambaye tuko naye siku zote, asiyebadilika, na ndio neno lake tunaambiwa kwamba ni yeye yule jana na leo na hata milele, na wote wanaompokea anawapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Wapendwa, Yesu Kristo huyu mwenye utukufu ambaye Mungu anatuambia msikilizeni yeye, ndiye nuru ya kweli ing'aayo. Anatuita na kutualika asemapo, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tuende kwake, kwa kuwa neno lake ni halisi na si hadithi za kutungwa. Yesu Kristo pekee anatambulishwa kwetu na Mungu anaposema, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, msikieni yeye. Mungu na ashukurie atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na yeye milele na milele. Amen.
Bwana, sikilizeni neno la Mungu. Haleluya! Enyi watumishi wa Bwana, sifuni, lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu wa kati yenu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani? Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani. Amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Huweka nyumbani mwanamke aliyetasa, awe mama ya watoto mwenye furaha. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya watoto wako wote ambao umewapa nguvu na afya njema, na katika mengi uliyowatendea wanafika mbele ya madhabahu yako kukushukuru. Ni wazee wetu wa ushirika katika ushirika wote wamefanya kuhudumu na wameona baraka zako, na bado wanaendelea kuita ulinzi wako, pamoja na kina mama wa Tabita ambao Bwana Yesu umeendelea kuwasimamia katika huduma yao, wanakuja mbele zako kukushukuru na kuomba uendelee kuwa pamoja nao, pamoja na familia ile ambayo hata baada ya kuondokewa na mpendwa wao umeendelea kuwalinda na umeendelea kuwa upande wao, wanakushukuru kwa moyo. Ni pamoja na vile vikundi vyote katika usharika wetu ambavyo vimefika mbele ya madhabahu yako kukushukuru kwa mema mengi ambayo umewatendea, na washarika mmoja mmoja ambaye ana kila sababu ya kukushukuru kwa kumponya, kwa kumwepusha na ajali na katika kumsaidia katika kazi zake na mambo yake. Na wengine wamefika mbele ya madhabahu yako na fungu la kumi na shukrani nyingine zozote. Zote Bwana Yesu tunazikabidhi mikononi mwako, tunakuomba uzipokee na kuzituma zikaitende kazi yako na ufalme wako uenezwe hapa na popote katika ulimwengu. Ukambariki kila mmoja wetu katika kazi zake na yote anayofanya, na zaidi ya yote amani yako inayopita akili zote ikatuhifadhi mioyo na nia katika Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Pokeeni baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinue uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa nendeni mkamtolee Mungu shukrani yenu kwa furaha.
Ayubu alipata mateso, lakini hakumwacha Mungu. Na tujifunze kwake Ayubu tunapojaribiwa. Ndugu, kimbilia, kimbilia kwa Yesu. Ndugu, kimbilia, kimbilia kwa Yesu. Ndugu, kimbilia, kimbilia kwa Yesu.
Enyi watu wote na mhimidini Bwana, mwimbieni Bwana, shukuruni Bwana, imbeni haleluya, ukumbuke rehema zake. Mwenyezi wa kale hata milele.
Mtakatifu, mtakatifu.
Tuombe. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo tunakusihi uyapokee matoleo ya watu wako. Katika upendo wako yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Tukuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, tukumbuka wagonjwa walio katika ibada hii, walioko majumbani, mahospitalini na mahali pengine popote. Mkono wako wa uponyaji ukawaguse na kuwaponya, pamoja na mahitaji yaliyo katika boksi hili ambalo watoto wako wameyaleta mbele yako. Tunakuomba Bwana Yesu ukakutane na mahitaji yao, ukawapigania, ukawawezesha kwa utukufu wa jina lako. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Yesu Kristo asema, kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Pokeeni baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Tunapotoka sasa, tutoke tukiimba wimbo namba ya 354. Na neno la Mungu linasema, sauti ikatoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Shirikiane neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Twenende kwa amani ya Bwana tukamtumikie Mungu kwa furaha.